Jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya samaki ni mwendelezo wa mada zinazotolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Je, unataka kuanzisha biashara ya samaki hivi karibuni? Biashara zina changamoto zake, na haijalishi kama unaanzisha biashara ya samaki au bidhaa nyingine, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya samaki ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya samaki? Katika video hii tunakueleza mambo ya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya samaki. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Mtaji wa biashara ya samaki ni kitu gani? Mtaji wa biashara ya samaki ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Namba 1, fedha ya kuanzisha biashara ya samaki, kwa Kiingereza wanasema startup fund. Namba 2, fedha ya kuendesha biashara ya samaki, kwa Kiingereza wanasema working capital fund. Na namba 3 ni fedha za vifaa, miundombinu na kadhalika ambazo zinaitwa capital fund. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji haya matatu, basi biashara yako ya samaki inaweza kuanza kwa kusuasua. Sasa hebu tuangalie fedha za kuanzisha biashara ya samaki. Hii inajumuisha gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango la sehemu ya kufanyia biashara, malipo ya awali ya kodi, gharama za usafiri kama zipo, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi za biashara na kadhalika. Hebu tuangalie fedha za kuendesha biashara ya samaki. Hii inajumuisha malipo ya mishahara ya wafanyakazi, malipo ya bili za maji, simu, umeme na kadhalika, manunuzi ya stationery, malipo ya usafiri, malipo ya bima, matengenezo ya vifaa na vyombo vya kufanyia kazi, huduma za ushauri kama vile uhasibu, kodi na kadhalika, huduma kwa wafanyakazi, malipo ya ulinzi wa sehemu ya biashara na kadhalika. Hebu tuangalie fedha ya malipo ya vifaa, magari na kadhalika kwa ajili ya biashara ya samaki. Hii inajumuisha jengo la biashara kama unataka kujenga jengo, store ya kuweka samaki, magari kama utanunua pikipiki, vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, printer, furniture kama vile meza, viti, makabati na kadhalika. Mfano wa makisio ya mtaji wa biashara ya samaki. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya samaki, tumetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye video. Sasa kama wewe unamiliki biashara, hebu tufahamishe jinsi ulivyokadiria mtaji wa biashara yako wakati wa kuanzisha. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.